Harakati za Bongo.
Na JS Saoura katika uwanja wa Taifa. Ukitazama grupu yupo na AS Vita Al Ahly ya Misri ambayo ishakutana na Yanga, lakini kama unakumbuka AS Vita washacheza na Raja Casablanca, mchezo ambao ulikuwa mkubwa wa upinzani. Ukiwa kama mchambuzi, matokeo yako unaweka au unaangaliaje mchezo huu?
Michezo mingi, sio mchezo mmoja, sio? Ni kundi gumu kama yalivyo makundi mengine. Makundi yote ni magumu. Hatua ya makundi CAF Champions League maana yake ni timu ambazo zina uwezo kwenye maeneo tofauti tofauti ndio zimefanikiwa kufika hiyo hatua. Na bahati mbaya, unajua kuna kitu kimoja ambacho tunajisaulisha. Kabla ya mfumo huu mpya, katika level ya timu 16 kwenye format ya zamani zilikuwa zinachezwa mechi nyingine tena baina yao hawa, inapangwa tena draw, wanauana home and away, alafu zinapita timu 8 ndio zinaingia kwenye hatua ya makundi. Ile format ya zamani. Kwa hiyo timu 8 zinaingia group stage, timu 4 4 wanakwenda all the way to semis and finals, ndio. Lakini baadaye CAF wakaona kuna haja ya kuongeza idadi ya timu. Kwa hiyo ile round ya elimination ya 16 wakasema tuishie pale tutengeneze makundi, si ndio? Tafsiri yake ni kwamba haitoi uhalisia kwamba katika hizo timu 16 kuna timu 8 vibonde ambazo kama ingekuwa ni knockout hizo timu 8 zingeaga mashindano na timu 8 zingine zingeenda kwenye hatua ya makundi. Kwa historia ya Tanzania, ushiriki wetu kwenye michuano hii, si ndio, ni mara mbili timu za Tanzania kwenye format hii ya chairi ya zamani ile ambayo Yanga waliingia mwaka 98 hatua ya makundi na Simba wakaingia mwaka 2003 hatua ya makundi, ndio mara mwisho kushiriki. Toka mwaka huo 2003 mpaka leo 2019 sasa hivi, si ndio? Ni almost miaka mingapi hiyo? 16, si ndio? Hakuna timu ya Tanzania iliyowahi kuvuka hii round ya 16 na kuingia hatua ya makundi. Na timu za Tanzania zimefika hapa kwenye hii round ya 16. Kama nakukumbusha vizuri format ya zamani, ukitolewa round ya 16 kwenye format ya zamani ile, unapata nafasi ya kwenda kucheza nafasi ya mtoano kwenye kombe la shirikisho. Hiyo Simba waliwahi, Yanga mwaka jana nafikiri nakumbuka walifanikiwa na wakaingia kwenye makundi, si ndio? Na Gor Mahia unakumbuka eh? Na wakaingia kwenye kundi na Gor Mahia, walikuwa na Rayo, USM Alger wakawa naye pia, si ndio? Kwa hiyo ku around hii sio story. Story ni kwenda ile round inayofuata. Sasa nirudi kwenye uhalisia kwa sababu kilichofanyika ni kama mvinyo umehamishwa kutoka kwenye chupa moja ama kutoka kwenye chupa nyingine. Yaani chupa hii ilikuwa nyeupe, umeleta kwenye chupa nyingine ambayo imekuwa branded. Haibadilishi ladha mvinyo, ndio ule ule. Ila kilichobadilika ni kile kifaa tu, si ndio? Kwa hiyo ukirudi kwenye makundi yote yale, kuna timu ambazo ni underdogs ambazo zina nafasi finyu ya kupenya kwenye ile hatua ya makundi kuingia hatua ya robo finali na nusu finali kwenda mpaka finali. Sawa eh? Ni timu zipi katika kila kundi? Jukumu lako. Ila mimi nitafocus na kundi ambalo umeniuliza. Kundi ambalo lina Ahly, lina Simba, lina Saoura na AS Vita.
Lina Simba.
Harakati za Bongo.